Qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, mashafi tusikie kauli, ajma'a an-nasu ala anna man istabanat lahu sunna, wamekubaliana watu, anakusudia wanawavyuoni, wamekubaliana wanawavyuoni wote, ala anna man istabanat lahu sunna, ya kwamba yule ambaye itakayembainikia sunna, anasema sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba yule ambaye itakayembainikia sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yakun lahu an yad'aha liqawli ahadin, haifai kwake yeye aiache sunna hiyo kwa kauli yeyote yule katika watu. Yani maneno ambayo ajibu sana, yani kwamba yule ambaye sunna itakayembainikia kwamba hii ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haifai kwake yeye aiache hiyo sunna kwa maneno yoyote yule katika watu. Kwa hiyo maneno haya pia ni maneno ambayo yanawazindua mashafii wale ambao ni waving'ang'anizi wa maneno ya watu wakazisahau sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna ikibainika ni wajibu kuifuata na kuiacha maneno yoyote yule katika watu, kainan man kana, yoyote yule atakayekuwa maneno yake hayachukuliwi, bali inatakiwa achukuliwe maneno katika nini? Katika sunna. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Lakini vile vile alimamu Shafi'i, lau kana kwamba mashafi wangemsoma wakamjua, wangekuja kujua kama huyo Shafi wanayemfuata wao sio huyo. Ima waifuate haki au wamtafute huyo Shafi ambaye wanayemfuata, kwa sababu Shafi'i, alimamu Shafi'i ambaye ni Muhammad ibn Idris, alikuwa ni mtu wa sunna, hakuwa ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo mashafi'i inatakiwa wamsome sawasawa alimamu Shafi'i ili wamfuate, na wakimfuata tayari wamekuwa watu wa sunna, wataacha bid'a zote. Sawasawa ni bid'a za maulidi bana, si ni mashafi bana, mbona mnafanya maulidi? Wanategemea kwenye ushafi. Asini mashafi bana, nyie mawahabi ya bakini ya kwenu. Huyo Shafi mmemsoma mkamjua. Kwa hiyo lau kana kwamba watu watamsoma sawasawa alimamu Shafi'i, watakuwa ni watu wa sunna insha Allah, ikiwa wataacha matamanio yao ya nafsi. Sasa huenda pia wakasema kumbe alikuwa ni muwahabi na yeye, walivyokuwa wakosa akili. Allah tuongoze katika haki.